Mwanamitindo Hamisa Mobetto ambaye tunamfahamu ni mke wa Aziz Ki amejikuta akidondosha machozi pale ambapo baada ya kushuhudia kile ambacho kimeweza kumsibu mume wake wakati wa harakati za kazi yake ambayo kama kawaida tunafahamu huyu ni mchezaji wa timu ya Wydad Casablanca na kama kawaida alikuwa kwenye mazoezi. Sasa kilichotokea ni moja kitu ambacho kimemfanya Hamisa Mobetto akajikuta anadondosha machozi kwa sababu alikuwa ni mmoja wa watu ambao mara nyingi amekuwa akimshuhudia mume wake ama amekuwa akienda uwanjani kumsapoti mume wake kuhakikisha kwamba anampa motivation ya kuweza kufanya kazi vizuri zaidi. Sasa kile ambacho kimeweza kumtokea Aziz Ki ndio kitu ambacho kimeweza kuzua taharuki, I mean, kimewashtua watu wengi sana, lakini kitendo cha Hamisa Mobetto kuweza kulia kimefanya watu wakaona wow, this is love na vitu kama hivyo. Sasa kile ambacho kimeweza kumtokea Aziz Ki, ngoja nikusanue hapa kwenye hii video ili uweze kufahamu ukweli wote. Na kabla sijaweza kukwambia, naomba nikukumbushe kutumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako. Lakini nadhani wengi zaidi, kwa sababu hakuna nadhani mtu ambaye anamchukia Aziz Ki, basi wengi tunampenda na tunamwombea afya njema aweze kupona. Kabla sijaweza kukwambia kile ambacho kimeweza kumkuta, kama nani miongoni mwa watu ambao unamwombea aweze kurecover mapema, aweze kurudi kuitumikia timu yake kama kawaida, mimi naomba utumie sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, ikiwa ni ishara kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao mnamwombea Aziz Ki aweze kurecover mapema ama aweze kupona mapema ili aweze kuendelea na kazi yake kama kawaida. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba Aziz Ki amekuwa moja ya icon muhimu sana kwenye timu ya Wydad Casablanca. Sasa katika harakati za mazoezi kujiandaa na mechi ambazo ziko mbele yao, amejikuta akipata mshtuko ambao ghafla alianguka chini wakiwa uwanjani, na baada ya hapo ilibidi akimbizwe hospitalini. Sasa hii moment imemfanya Hamisa Mobetto akiwa ni bebi wake, of course, furaha yake ni kuona anafanya vizuri, ameshuhudia lile tukio na mwisho wa siku akajikuta analia sana, huku asiamini kwamba mume wake ndo amekutwa na kile kitu. Sasa imekuwa ni mshtuko wa kawaida ambao umetokea, ingawaje kwa wakati ule impact yake ilikuwa ni kubwa sana, na amekimbizwa hospitalini, japo majibu ya moja kwa moja kwamba hali yake ikoje hajaweza kutoka, japo inasemekana kwamba huenda ikawa ni mshtuko wa muda mfupi tu ambao umeweza kutokea, lakini yuko fit kwa ajili ya kuweza kuendelea na mechi zinazofuata. Lakini reaction ya jinsi ambavyo Hamisa Mobetto ameweza kufanya ndio kitu ambacho kimeweza kuacha watu wengi sana na mshangao, lakini pia wakavutiwa kuona kwamba okay, this is a real woman, yani wife material, kuona anakuwa bega kwa bega na mume wake katika kila hatua ambayo anakuwa anapitia. Pale ambapo anakuwa anapitia shida, basi Hamisa anakuwa anabeba machungu ya mume wake kuwa kama ya kwake, na ndio maana akajikuta analia pale ambapo mume wake alikuwa anapitia shida hiyo hapo, anakimbizwa hospitalini na Hamisa pia akawa anafeel yale maumivu ambayo mume wake akawa anapitia. So kuna kitu pengine cha kujifunza hapa kwa kile ambacho Hamisa ameweza kukifanya, kuonyesha jinsi gani ambavyo anaweza kabeba maumivu ya bibi wake akawa ni ya kwake. Wewe kwa upande wako una lipi la kumwambia Hamisa Mobetto? Utatuambia kwenye comment section, lakini kama ni mmoja watu ambao na muombea Aziz Ki aweze kurecover mapema na kurudi kuendelea na kazi yake kama kawaida, nikukumbushe kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana, lakini pia utakuwa ni miongoni mwa watu ambao mnamwombea Aziz Ki aweze kurecover na mwisho wa siku maisha yaweze kuendelea kama kawaida. Naamini nitakuwa nakuletea updates hapa hapa kama kutakuwa kuna kitu kingine cha tofauti, lakini kama kawaida ukisubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kupata updates katika videos zinazofuata. Mimi naitwa Gabi Official. Hii ni Bongo Vibe. Mpaka next video. Bye bye.